Naam, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level Tz? Ni time nyingine ndani ya Top Level Tz tukiwa na taarifa ambayo imestua wengi sana, Watanzania wengi sana na watu wa East Africa. Kitu kikubwa ambacho kina happen kwenye mitandao ya kijamii na media zote ni mgonjwa wa kwanza wa ugonjwa wa corona kupatikana Tanzania. Ni taarifa ambayo imethibitishwa na Waziri wa Afya Tanzania Ummy Mwalimu. Ni taarifa ambazo amethibitisha kuwa ugonjwa huu umeingia Tanzania. Ni taarifa mbaya sana kwa Watanzania kutokana na ugonjwa huu vile ambavyo upo na ambavyo unaelezwa na tahadhari nyingi sana kutolewa na Mheshimiwa Waziri kuchukua tahadhari nyingi sana Watanzania kutokana na ugonjwa huu, ambayo kitu kikubwa ambacho kinaelezwa kuwa unaweza kwa kukopesha kupata ugonjwa huu ni usafi, yani ni kuzingatia usafi. Hii imekuwa ni wakati ambao ugonjwa huu unasumbua ulimwengu kote, kuchukua nchi za Ulaya, Asia, na sasa hivi umeingia katika bara la Afrika, na Tanzania pia ni nchi ambayo imeonekana kuwa ugonjwa huo umeshaingia. Na juzi tu tumesikia nchi ya Kenya, Kongo na nchi nyingine za mataifa ya magharibi ya Afrika kuwa ugonjwa huu tayari umeingia. Na hii inaonekana kuwa ni pigo kwetu kwa Tanzania kutokana na vitu ambavyo vinaendelea na watu wakipoteza maisha kila siku kupitia ugonjwa huu. Na labda Watanzania wengi watakuwa hawajui jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu, lakini vipo vitu vingi sana, na kitu kikubwa ambacho kama nilishaelezea hapo awali ni kwamba kitu kikubwa ni usafi, ndo kitu ambacho unaweza kidogo. Leo asubuhi tu Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli alipokuwa maeneo ya Ubungo katika kukagua barabara ya flyover, barabara za juu pale Ubungo, aliweza kusisitizia hichi kitu kuwa kuweni makini sana kuna ugonjwa huu ambao ni hatarishi sana duniani. Na kauli ambayo alisema nyingine Mheshimiwa Magufuli ni kwamba mbio za mwenge mwaka huu hazitakuwepo, mwenge wa uhuru mwaka huu hautawashwa, na ilitegemewa kuwa mwenge huu kuwashwa Zanzibar. Akisema kuwa Mheshimiwa Rais mwaka huu hakutakuwepo kwa sababu ya ugonjwa huu wa corona, kutokana na mkusanyiko mkubwa sana ambao huwa unatokea kwenye makusanyiko ya mwenge. Watu wengi sana kutoka sehemu mbalimbali huwa wanakusanyika, na alieleza hivyo Mheshimiwa Magufuli kutokana na ugonjwa huu kutokana unaambukizwa kwa njia ya hewa. Kwa hiyo watu na mkusanyiko mingi sana inatakiwa sasa hivi kuepushwa ili mradi isiwepo kutokana na tatizo hili. Na Mheshimiwa Rais kusema kwamba fedha ambazo zitapatikana, fedha ambazo zilitakiwa zisimamie ugonjwa au zisimamie mwenge wa uhuru zipelekwe kwa madaktari ili mradi waweze kujikinga na ugonjwa huu hatarishi ambao unaua kweli kweli kwa sasa hivi duniani. Labda unaweza ukajiuliza Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli aliota ama vipi? Kwa sababu baada ya kuongea yeye tu muda mfupi ndo zilitoka taarifa rasmi za kuwa mgonjwa wa corona amepatikana Tanzania. Hiki ni kitu tishio sana kwa Watanzania kwa sababu ni kitu ambacho ndo ugonjwa mpya na watu walikuwa ugonjwa ambao watu hawajawahi kuusikia ndo umeingia Tanzania. Yaani hawajawahi kumuona mgonjwa akipatikana Tanzania, ndo hivi umepatikana kwa mara ya kwanza. Sasa tahadhari ambazo zimewekwa na serikali ambazo zimeonekana ni kwamba kwenye mipaka ya kuingia Tanzania, yani nchi ambazo zimepakana na Tanzania, kuwekewa ulinzi kutokana na watu ambao wanaingia kila siku katika nchi yetu. Maeneo ambayo yanapokea wageni wengi sana kwa kila siku kama uwanja wa ndege ni sehemu ambazo pia serikali inadhamiria kuweka ulinzi mkubwa sana kwa watu ambao wanaingia ili mradi kuweza kupimwa afya zao na waonekane kama wako salama, ili kama hawako salama waweze kutengewa sehemu maalum ili mradi kuweza kupatiwa matibabu. Na sehemu nyingi sana kama kwenye viwanja vya michezo, mipira, ni vitu ambavyo kwa sasa hivi vitakuwa vinawekewa udhibiti mkubwa. Labda tutegemee kuona ama tuone kama sehemu ligi ya soka Tanzania bara, kwa sababu sehemu kama uwanja wa Taifa ni sehemu ambayo inajaza watu wengi sana. Labda tuone ligi ikisimama kutokana na Vitu hivi ambavyo vinaendelea, tumeona ligi kuu nyingi sana Ulaya kwa sasa hivi zimesimama kutokana na ugonjwa huu tishio sana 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 duniani. Sasa hivi ni vitu ambavyo vina happen sana na vimetokea, labda kwa sisi Tanzania tumuombe tu Mwenyezi Mungu aweze kutuwekea wepesi kidogo, ili mradi tatizo hili lisije likaleta madhara katika taifa letu na Watanzania wengi kwa sasa hivi imebakia ni kumwomba Mungu sana sana, yani dua zetu ziwe nyingi sana, ili mradi Mwenyezi Mungu aweze kuweka wepesi katika jambo hili ambalo linaikumba dunia kwa sasa hivi, imekuwa ni tishio kweli kweli. Na huyu kijana unayemuona hapa na hawa vijana ni kijana ambaye anaitwa Tanzania Joka. Ni kijana ambaye amejitolea ili mradi kuweza kuhamasisha watu kujikinga na ugonjwa huu. Ni kijana ambaye anaonekana kwa matukio mengi sana, na kama unakumbuka tukio ambalo lilifanyika pale Uwanja wa Taifa, mechi ya Simba na Yanga, ni kijana ambaye alijichora chora picha nyingi sana sana sana, na mara nyingi amekuwa akihamasisha kuhusu Watanzania kujikinga na kujiepusha na ugonjwa huu. Na hata kwenye show za Harmonize mara nyingi anaonekana pia kujichora sana. Hata juzi kwenye uzinduzi wa show ya nani, albamu ya Harmonize, alitoka kama hivi unavyoona hapa kuhamasisha kuwa Watanzania wajikinge na ugonjwa wa corona. Huyu anaitwa Tanzania Joka. Unaweza ukamcheki Instagram hivyo hivyo Tanzania Joka, mradi kuweza kuona vitu vingi ambavyo anaifanya sasa katika kuhamasisha Watanzania juu ya ugonjwa huu hatari kwa dunia nzima. Sasa hii ni Top Level TZ. My name is Ngovi Zedon. Thank you.